Pigo nyingine tena kwa naibu rais Rigathi Gachagua baada ya mahakama ya Milimani kudinda kutoa amri ya kuzuia seneti kufanya kikao kujadili na kuamua hoja ya kumwondoa afisini naibu rais. Akitoa uamuzi huo, Jaji Chacha Mwita alibaini kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kusitisha mchakato wa bunge ikiwa hakukuwa na ukiukaji wowote wa katiba. Dennis Munyi na kina cha taarifa hii.
Miti inaendelea kuteleza kwa naibu rais Rigathi Gachagua baada ya mahakama ya Milimani kwa mara nyingine kutupilia mbali ombi lake la kutaka kusitishwa kwa kikao cha bunge la seneti kujadili na kuamua hoja ya kumbandua madarakani hapo kesho. Gachagua sasa hana budi ila kujisalimisha mbele ya bunge la seneti hapo kesho kujitetea dhidi ya mashtaka anayokabidhiwa nayo baada ya bunge la taifa kupiga kura na kupitisha hoja ya kumwondoa madarakani wiki jana. Jaji Chacha Mwita akitoa uamuzi wake amesema kuwa mahakama haina mamlaka ya kusitisha vikao vya bunge iwapo hakuna ukiukaji wa katiba. Jaji huyo alieleza kuwa mahakama haina uwezo wa kuhoji taratibu za bunge mradi tu hazikuvuja katiba, akieleza kwamba wajibu wa mahakama umezuiwa kwa mujibu wa mgawanyo wa madaraka. Mahakama hiyo aidha imependekeza Jaji Mkuu Martha Koome kutoa pendekezo kwa jopo la majaji watatu waliochaguliwa jana kusikiliza malalamiko mengine kuhusu kesi hii. Haya yanajiri baada tu ya Gachagua kuweka imani yake katika idara za mahakama.
Lakini sisi tuna imani kubwa sana na mahakama zetu. Our judiciary is very professional, and I have no doubt in my mind that our eminent judges will protect and uphold the Constitution, the rule of law, and always make sure that the will of the people is sovereign.
Hapo jana Jaji Mkuu Martha Koome aliteua kundi la majaji watatu ambao ni Jaji Eric Ogola, Anthony Mrima na Frida Mugambi kusikiliza na kuamua kesi hiyo. Gachagua sasa anatarajiwa kufika mbele ya seneti hapo kesho kujitetea na anahitaji maseneta 23 ili kujiokoa kutoka kwa ukali wa panga la bunge la kitaifa ambalo hii leo liliwasilisha ushahidi dhidi ya naibu rais hapo seneti. Dennis Munyi, Runinga ya KU.